Hayo yote mnayajua na walimu wapo, hoja zitajibiwa na kama hataridhika, Qur'an ishasema sio lazima mtu kuingia katika Uislamu. Sasa huyu akisilimu, nani ataenda motoni? Wakisilimu wote, nani atakwenda motoni? Wewe wacha tu wang'ang'ane hivyo hivyo ili moto nao upate watu. Mwenyezi Mungu asije kaonekana ni uongo akawapeleka watu peponi wote, ataonekana Mwenyezi Mungu ni Mungu. Lazima wengine waende motoni. Kwa hiyo inshallah, ustadhi wangu Ishaka Sasaka, mtoto wa Bishop kutoka Nairobi na msimamizi wa dawa katika kaunti ya Kitui, naomba usimame kwa dakika 10, summarize. Dakika 10 ni zako usummarize maneno ambayo ameongea Francis Ndacha. Ishaka Sasaka kutoka Nairobi, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia fursa kama hii ya kufika katika mti kama huu kwa mara ya kwanza, ndio kuingia Vanga. Ya pili, nafurahi Allah kunionea huruma, kunitoa katika shirki, nikakuja nyuma ya Habibul Mustafa Nabii Muhammad. Allahu Akbar. Tumswalieni Mtume. Neema kubwa. Mpaka saa hii babangu ni bishop wa kanisa ya New Apostolic Church, makanisa 18 Kitui County kwa nyuma ya mzee. Lakini Allah akanionea huruma, nikasema la ilaha. Kwa hivyo huyu kupiga kelele hapa usishangae, mtoto wa bishop kusilimu, huyu ni nani? Atakuwa kama Umar kweli? Kwanza mkuta msikitini akasema Allahu Akbar, au kashangaa ni ule ule mtu ama ni mwingine huyu? Kama kuna mtu alikuwa anachukia Uislamu ni mimi hapa, na kama kuna mtu ako na mahaba na dini siwezi kuweza kwa ajili ya Uislamu ni mimi. Alhamdulillah, mada nzuri na hoja zake nimeisikia, nitaanzia mahali amemalizia, kwa sababu kitu kilichomchanganya ni lugha ya Kiarabu. Allah amesema nahnu, ametumia hakika sisi. Kwani Mungu atumie sisi wakati yeye yuko peke yake? Quran sura ya 2 aya 255. Sikiza habari iwe mchungaji, ushindwe katika jina langu. Twende wewe, tembea haraka haraka hapo wewe, usipoteze muda.
255,
10 minutes yangu ni ndogo sana.
255.
Tembea na
Nipo sema, inayosema inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu kwanza, jibu ushapata, hakuna mwingine isipokuwa yeye tu. Twende.
na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo,
Na ndio mwenye uhai wa maisha, msimamia kila kitu,
kusinzia kumshiki wala kulala.
kusinzia kumshiki wala kulala. Quran sura ya 3 yake ni ya 18. Tembea haraka haraka.
3:18 kitabu cha Qur'ani.
Na
3:18
ehe,
18 inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila yeye tu, na malaika na wenye ilmu wote wameshuhudia hayo.
Mwenyezi Mungu, ehe, twende, ehe, ndiyo, ehe. Kwa hivyo malaika wanajua kuabudiwa kwa haki ni Allah, wenye elimu watambua kwamba mwenye kuabudiwa kwa haki ni Allah. Sasa akasema usitumie Biblia, Qur'an ishatokea kwamba Mungu ni mmoja. Qur'an sura ya 112 aya yake ya kwanza mpaka ya 4. Teremka.
Sema
Anamwambia Mtume, kul, waambie hao, huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hana mfano wewe. Akasema kabla niingie, Mungu amemuumba Adam kwa mfano wake. Kwa tafsiri yake, maana yake Mungu sura yake sawa ya Adam. Wewe vipi? Mungu ashatuambia ndani ya Qur'an, yeye ndio mwenye kuja matumbo. Wewe sura yako ni kama ya kwangu. Kwa hivyo Adam kapatiwa sura ya kwake tofauti na ya kwangu. Adam kapatiwa sura ya kwake tofauti na ya kwako. Si ati ya Mungu ndio inakaa kama ya Adam. Mwenyezi Mungu hana mfano, sio binadamu. Usije tafsiri ya kanisani kanisani hapa kimandazi mandazi, hapa kuna watu wametugia na vitu vyao. Twende wewe.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, si wawili.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Naam. Ehe. Asante. Ehe. Naam. Asante.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa kuwa kinachozaa lazima kiwe kimezaliwa.
wala hana.
Kwa hivyo Mungu angezaa pia yeye angekuwa amezaliwa. Kwa hivyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, ina maana hana mfano. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza jina yake nani? Atakosa. Quran Bani Israeli 17:110. Twende.
17:110.
Qur'ani huwa tunaiguzaiguza, yaani Biblia tunaiguzaiguza kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.
Anadandia gari kwa mbele.
Unasikia bwana? Sisi Qur'an, Biblia tunaipitia kuwasaidia wao because Qur'an hawaamini. Lakini kama ameniambia tumia Qur'an, ndio kitabu changu, nasema alhamdulillah. Tulia, sikiza maneno wewe. Twende.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu
Now sema muombeni Mwenyezi Mungu.
kwa jina la Allah, kwa jina la Allah, kwa jina la Allah, kwa jina la Allah.
Eh? Rudia tena. Rudia. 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 La, kumbe jina lake anaitwa, sikuje upinge hiyo.
Allah, Allahu Akbar,
Qur'ani iko wazi na ishajitetea. Iko wazi kabisa, mada nzuri na mada imewekwa wazi na Mungu ashakataa. Kwa maana hawa mabwana wanasema Mungu ni zaidi ya moja, lakini nashangaa huyu mwenzetu huyu ambaye ni MSDA, Mungu mmoja ametoa. Tumefanya dawa kweli. Huyu waamini kuna Mungu watatu, si amekataa hapa, lakini Yesu amemweka pale. Kwa hivyo wamebaki wangapi? Tumeng'ang'ana wewe, kama Mungu mmoja ametoka, tumekabaki tuwili, na sisi tung'ang'ane hata kengine aliyobaki ambaye ni Yesu tukamwoe, abaki la ilaha.
illa Allah.
Sasa sikia habari hiyo ambayo Mungu ashazungumzia Quran Suratul Maida sura ya 5 aya yake ni ya 73. Teremka.
73 nasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu,
Twende wewe. They are disbeliever. Twende polepole. They are disbeliever, wamekufuru wale wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. 73 ni mmoja katika wale waungu watatu.
Yaani angalia andiko vizuri because muda wa kuhesabiwa. Rudia aya tena.
Wamekufuru, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Now. Yaani wamekufuru wale wanaamini ya kwamba Mungu ni katika wale waungu watatu. Maliza.
Yeye
Wakimaanisha Mungu wa kweli ndio watatu wao,
ndiye watatu wao. Hali hakuna Mungu ila
wala hakuna mwingine ila
Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo huyo ndio Mungu wa kweli. Huyu mwingine ambao anatupatia ambaye ni Yesu kapatiwa jina lake, hamna kitu kama hiyo katika Uislamu. Kwa nini? Sura ya Suratul Maida aya yake ni ya 72.
Inasema 72, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Na teremka. Na ndio wamekufuru wale wanaamini ya kwamba Isa bin Maryam ni Mungu. Ndani ya Qur'an Allah ashatuambia wa itikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullahi ilaikum, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ni Rasulullah, hawezi kuwa ni Mungu. Twende wewe.
Hali ya kuwa Masihi alisema,
Haja kuwa Masihi alisema
wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
na ndio mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu mimi Yesu, na huyo Mungu ni Mungu wenu. Akakuja hapo akasema sitaki mtumie Biblia, anajua mahali kuna moto. Waislamu nimwache ama nimgonge? Mtamwacha namna gani? Usitumie kitabu chetu, wewe ametumia chetu. Yeye ametumia Qur'an. Alafu akija hapa anaekea kisingiti. Usitumie Biblia, wewe tumia kitabu chako. Mbona umetumia changu?
Ungetoa mfano mzuri, utumie Biblia, ukija uniambie na wewe tumia Qur'an. Wewe umetumia zote alafu ukija uniambie usiguze, wewe shindwa katika jina langu. Kwa nini Mungu aseme nahnu, hakika sisi? Naanzia hapo. Qur'an ishamaliza. Twende katika Qur'an, kwa Biblia. Chukua imprimanto hapo wewe. Unangoja nini wajua? Imprimanto iko hapo hapo. Sasa basi muonyeshe mahali kiko. Ukisikia kwa nini Mungu atumie, unajua ni wapi tunaelekea. Kwa nini Mungu atumie wingi wakati yuko peke yake? Twende. Hiyo Biblia nyekundu hiyo nafikiri ndio iko ndani ya Qur'ani hapo. Kitabu cha Mwanzo 1:26, piga maelezo yake.
Mwanzo 1:26 inasema
Now, wakati anasema ati hakutakuwa na muombezi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Mungu ashatueleza ndani ya Qur'an kwamba kuna siku itafika baba hatamfaa mtoto, wala mtoto hatamfaa mama, wala mama hatamfaa baba. Siku hiyo hakuna muombezi wala kikomboleo isipokuwa nani? La ilaha.
illa Allah.
Wewe vipi wewe? Mambo mengine usikuuliza, utaonekana huna elimu. Twende wewe.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye? Kwanza ungemaliza huko alafu ndio kuja huku. Katika language ya Kiingereza inaitwa majestic plural. Wigi wakwe nene hiya wake. Unajua yule jamaa ni Kikuyu na mamangu ametoka kwao, baba ni Mkamba. Kwa hivyo huyu katika kijamii naweza kumuita mjomba because mama ametoka wapi? Lakini ujomba ni huko nyumbani, si hapa. Mimi sikuhurumii. Mama Waislamu nasemaje? Hapa hakuna cha ujomba, ujomba nyumbani huko. Ama mnasemaje Waislamu? Hapa hakuna kuhurumia mtu hapa. Mjomba gani wakati wewe unakufuru? Wewe namna gani bwana? Angeanzia hapo. Ushanielewa? Huwa mnamwambia kabisa mpaka lugha ya nyumbani, gaida ashiarire na gaida ashiarirwo na gainumu etagwo Muhammadi na gainumu atumire Muhammadi na Muhammadi ni ndungata ya Ngai. Takbir. Unajua ukiongea Kiswahili naye kidogo kinapita huku inatokea huku, lakini ukiongea Kikuyu unasikia hapo inakuja kwa nyoyo. Waislamu takbir. Maliza aya wewe.
Inaendelea ikisema, je, si yupo Mungu mmoja tu?
Now, kwani Mungu si moja peke yake?
Kuna maana mbili za kueleza neno hili.
Kuna maana mbili. Twende.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
Maybe pengine ambaye katika Uislamu haichukuliwi hiyo. Twende.
wafuasi wake wa mbinguni.
Twende.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi
Ndiyo. Usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka
ni usemi wa fumbo. Wataka kutuonyesha utukufu wa cheo na utajiri wake Mungu.
utukufu, ukubwa, cheo. Waislamu takbir. Naona chama nimesimama muda wangu huyo. Shukrani.
Haya, asante.